Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Khalid Aucho. Ifahamike Khalid Aucho huyu ni Muuganda, na tukiongelea ni Muuganda ni mchezaji ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, lakini kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika klabu ya El Makasa ya nchini Misri. Khalid Aucho kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba kutokana na Simba kuchoshwa na vitendo vya mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Na Khalid Aucho mwenye umri wa miaka 27, tayari taarifa zinadai kwamba Simba pamoja na Khalid Aucho washakubaliana makubaliano, na muda wote kuanzia sasa hivi kinachosubiriwa ni mchezaji huyu kutangazwa rasmi kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club na sehemu zote zile ambazo wanatoa habari, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye Simba wanaamini uwepo wake ndani ya kikosi msimu ujao basi atafanya vizuri akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Khalid Aucho alishai kuitumikia Simba katika msimu wa mwaka 2011 mpaka 2013, lakini baada ya hapo aliweza kuondoka nchini Tanzania na kurudi nchini kwa Uganda, lakini safari yake ya soka aliweza kuvuka boda la Afrika mpaka kule bara la Ulaya. Kisha baada hapo kwa sasa tunaona yupo klabu ya El Makasa ya nchini Misri, na kiungo huyu anacheza timu ya taifa ya Uganda na ni kiungo ambaye anafanya vizuri sana. Simba wanataka wamlete mchezaji huyu aje kuungana na kiungo mwenzake wa Kiganda anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga almaarufu kwa jina la Engineer. Kwa hiyo kwa upande mwingine ujio wake wanaamini uwepo wa mchezaji huyu katika kikosi cha Simba Sports Club utaimarisha safu ya kiungo, hususan pale Simba itakapokuwa inashambulia na itakapokuwa ikishambuliwa. Na taarifa za ndani zinadai Simba wameshafikia makubaliano na klabu hiyo ya Msimbazi. Kwa hiyo kilichobaki ni mchezaji mwenyewe kuja kusaini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Khalid Aucho mwenyewe anasema kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinafanya poa barani Afrika, na anaamini uwepo wake ndani ya kikosi cha Simba Sports Club basi utaweza kuisaidia Simba kupata vikombe vingi, kwa sababu kwa upande wake anaamini ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye atakuja kuleta ushindani ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini Simba wanaamua kumchukua Khalid Aucho kutokana na sakata la mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Mpaka sasa Mkude amekuwa na utovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na mpaka sasa Simba wameweza kumsimamisha kwa muda usiojulikana, na Khalid Aucho ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi ya Mkude ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni, na mpaka sasa Simba hawajaweza kumwongezea mkataba wowote. Na Khalid Aucho anapenda kuichezea Simba kwa sababu ni timu kubwa na ni timu tishio barani Afrika. Kwa hiyo tutakwenda kumshuhudia Khalid Aucho akivaa uzi mwekundu na mweupe msimu ujao, kwa sababu makubaliano tayari yashafikiwa, yani baina ya pande mbili, pande ya Khalid Aucho na wakala wake tayari washakubaliana na Simba, na Simba wenyewe tayari wameshakubaliana kuona kwamba Khalid Aucho ni mchezaji ambaye atakuja kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tuweza kumshuhudia Haji Sunday Manara katika press conference aliweza kuthibitisha kusema kwamba Simba wamekamilisha usajili wa wachezaji watatu, na taarifa rasmi tutazipata siku si nyingi. Na ndio hivyo, taarifa kama hii tunakuletea basi ni kwamba Khalid Aucho ni mwana Msimbazi kwa sasa na anatumikia timu ya taifa ya Uganda pale dimbani anasimama na Tadeo Lwanga. Hebu piga picha wachezaji hao wa Kiganda wawili wanapokuja kukichafua pale katikati katika klabu ya soka ya Simba. Naamini Simba itafanya vizuri na itafanya poa katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Dondosha maoni yako, usajili wa Khalid Aucho unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.